Ni kilele cha maadhimisho ya mapambano ya rushwa Afrika, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa rai kwa wadau wa mapambano dhidi ya rushwa kuchambua na kubainisha changamoto na vikwazo vinavyokwamisha mapambano hayo, kisha kuchukua hatua, huku akisisitiza kuwa Afrika sio kichaka cha kuficha fedha zilizotokana na rushwa. Amesema hayo leo Julai 11 mwaka 2023 aliposhiriki maadhimisho ya siku ya kupambana na rushwa Afrika katika ukumbi wa mikutano wa AICC jijini Arusha, ambapo amesema kuwa lengo la dunia nzima ifahamu kuwa Afrika sio salama kwa wala rushwa na kwamba hilo lionekane kwa vitendo kupitia hatua zinazochukuliwa na sio mikutano, makongamano na maneno peke yake.
Kwa hiyo ni rai yangu kwenu, wadau wote wa mapambano haya, kutafakari na kuchambua kwa dhati masuala haya ili kubainisha changamoto au vikwazo vya mapambano haya na kuchukua hatua muafaka. Wala rushwa wanapaswa kufahamu kuwa nchi zetu si vichaka vya kuficha fedha zilizotokana na rushwa au kufuga wala rushwa. Tunataka dunia nzima ifahamu kuwa Afrika si salama kwa wala rushwa, na hilo lionekane kwa vitendo kupitia hatua tunazozichukua dhidi ya wala rushwa na si mikutano, makongamano na maneno peke yake.
Awali akitoa taarifa, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Simbachawene amesema kupitia majadiliano hayo mamlaka hizo zimejitathmini namna zinavyopambana na rushwa na kuwekeana mikakati ya kuboresha kuzuia rushwa kwa mustakabali wa bara la Afrika.
Kupitia majadiliano hayo, mamlaka hizo zimejitathmini namna zinavyopambana na rushwa na kuwekeana mikakati ya namna ya kuimarisha kuzuia rushwa kwa mustakabali wa bara la Afrika. Wadau wamebadilishana uzoefu, lengo likiwa ni kujielekeza zaidi katika urejeshwaji wa mali, yani asset recovery, eneo ambalo kwa sasa ndio kipaumbele katika utekelezaji wa mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa. Kupitia majadiliano yaliyofanyika, wadau walijadili mbinu na namna bora za kurejesha na kutaifisha mali za watuhumiwa zilizopatikana kwa njia ya rushwa au mazalia yake.
Kilele cha maadhimisho ya mapambano ya rushwa Afrika kimehitimishwa leo Julai 12 ya mwaka 2023 katika ukumbi wa mikutano wa AICC jijini Arusha.